Lengo la ziara hii ni kutambua kazi ya chuo chetu muhimu cha NIT. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, mimi nimehamishwa katika wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo lengo la ziara hii ni kutembelea taasisi ambazo ziko katika sekta ya uchukuzi, na moja ya taasisi muhimu sana katika wizara yetu ni chuo chetu cha NIT ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali, lakini katika umuhimu wake kuna mafunzo ambayo serikali tumefanya uwekezaji mkubwa na uwekezaji wa kimkakati. Kwa hiyo kama mlivyoona, kuna mafunzo ya marubani, kuna mafunzo ya maritime, lakini pia kuna mafunzo ya usafiri wa barabarani na pia kuna mafunzo ya usafiri wa reli. Hayo yote serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tumeweka uwekezaji mkubwa na kama wizara tuna jukumu la kusimamia. Kuna mambo matatu ambayo serikali yetu sasa hivi tunayasimamia kwa spidi kubwa sana. Moja, kuhusu ukuzaji na uendelezaji wa shirika letu la ndege, na changamoto kubwa ambayo nchi yetu inayo ni wataalamu, sio tu marubani lakini technicians. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo NIT inabidi tufanye ni kuhakikisha kuwa kuna kuwa na chuo kinachotoa marubani lakini wataalamu wote wa ndege. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa standard gauge ambao unaendelea na ni jukumu pia la kupata wataalamu, sio tu madereva wa treni lakini madereva, mafundi wa reli zenyewe, lakini ma technician ambao watarekebisha au kuzifanyia maintenance treni zetu. Kwa hiyo chuo hichi nacho tunategemea au kinatakiwa kutoa hawa wataalamu. Lakini pia tuna bandari yetu, kitovu cha uchumi cha nchi yetu, lakini pia ni chanzo cha uchumi mpana wa barani Afrika hususan upande wa SADC. Kwa hiyo nao tunategemea wataalamu wa meli, tunahitaji wataalamu wa ujengaji meli, usanifu meli, ambao chuo hichi nayo kinahitaji kutoa hawa wataalamu.